Na kwa leo tuko hapa MOI ili ku conduct mafunzo yanayoitwa VAST Wellbeing. Mafunzo haya yametokana na kwamba tumeona duniani kuna ongezeko kubwa la tatizo la burnout na kutokuwa na well-being nzuri ya wafanyakazi. Tunapozungumzia well-being, tunakusudia ustawi wa afya ya mwili, ya akili na ya roho ya wafanyakazi wa afya. Na tunapozungumzia burnout, tunazungumzia kwamba ni ile hali ya uchovu wa hali ya juu unaosababisha mtu asiweze kutenda kazi yake inavyotakikana, hata kuendelea, inaweza ikapelekea mpaka mtu kupoteza maisha yake au kutoweza kufanya kazi, akaacha kazi yake akafanya mambo mengine ambayo hayahusiani na ile kazi anayotakiwa aifanye kutokana na kwamba amezidiwa na hawezi kutenda ile kazi yake vizuri. Kutokana na hali hiyo kuwa kubwa duniani, tunaona kwamba kwa mfano utafiti uliofanyika Sub-Saharan Africa kunaonekana kwamba katika wafanyakazi wa afya asilimia 50 mpaka 60 wanasuffer kutokana na burnout. Na watu wengi bado haijakuwa ni jambo ambalo linazungumziwa kwenye jamii. Kwa hiyo tumeamua kufanya hii course ili ku create awareness ili watu wapate kujua kuhusu hili tatizo na jinsi ya kujisaidia wao wenyewe binafsi wafanyakazi na kuwasaidia wale ambao wamewazunguka kwa kutengeneza mazingira mazuri kwao wenyewe binafsi na kutengeneza mazingira mazuri katika institution level, yani katika kama hiyo hospitali yetu ya MOI au katika kitengo kimaalum, ili waweze kufanya maisha yao ya kiafya, afya yao ya kimwili, ya kiakili na ya kiroho iwe nzuri zaidi, na lengo ni kwamba waweze kutoa huduma bora zaidi kwa wagonjwa ambao wanawahudumia, na wanapoenda nyumbani wawe ni raia wema ambao wanaweza kuhudumia familia zao na wanajamii wengine, wawe na furaha, waweze kustawi katika maisha yao.